Pamoja nimekuja hapa nimesaidia mamangu, na sasa hii nimekuja pata vyombo vyote vimevunjwa. Niko na biashara ya mamangu yenye iko hapa, tomato gun box tatu zote zimemwagwa chini, zimepasuliwa, hakuna kitu chochote chenye kimebaki hata kimoja. Ukiangalia ile shopping yenye ilikuwa imefanywa jana jioni yote imemwagika, maana kama ni unga umepasuliwa wote, tomato zimetupa, tunguja zimeingia jana zimemwagwa kila kitu. Sasa sisi tulikuwa tutasomea nini? Tutapata tutaweza kulipa shule, tutapata tutoto wapi? Basi tunataka mtutengezee hapa, kama mnatutengezea tu kama ni hivyo, tutashika mapanga, magongo, tukiingia huko tunavunja kila kitu, kwa sababu si hapa ni hasira. Kama ungekuwa umetupatia notice tungekuwa vitu zimetolewa, lakini notice haikutolewa, hakukupatiwa kitu. Sasa sisi tunapata pesa ya shule hapa, chakula tunapata hapa, hakuna kitu chochote tumepata. Sasa hivi vitu zimevunjwa, tutazitoa wapi sasa hivi vitu za kulipa shule? Hatuna karo ya kulipa shule, chakula chetu tunapata hapa, kila kitu tunapata hapa. Angalia sasa hivi vitu vyote vimevunjwa, kama ni maharagwe yote imemwagwa, masufuria yote imepotea, kila kitu tumepoteza, hata tomato zote. Sasa hivi tutapata wapi karo ya shule sisi? Tunataka msaada, na kama mtu atupa msaada sisi tutaamua vile tutakavyoamua ni hivyo, na tukishika mapanga tunashika, tukifika huko tunavunja kila kitu. Maana sasa hii ni hasara yenye mmefanya sasa hivi. Sasa sisi tomato zitatoka wapi sasa hivi? Kama mtatupandia shamba tomato mtuletee ni sawa, na kama hakutapanda tomato tukishika mapanga ni hivyo, tutakavyoamua ni hivyo. Maana sisi tupata hasira hasira sana nyinyi.
Sisi twashangaa hatujapewa notice bana, najua hapa tutatafuta hapa sisi. Sasa hatujapewa notice, tumefanya kwa mwisho usiku saa 9 ambapo Alaskan inavunjwa. Nikaja hapo first angalia hivi tomato zote mzigo karibu 30,000 umevunjwa, umevuruga, umeenda. Sasa twashangaa nini? Sijui kama hawa wakubwa wetu wanataka tushike mapanga tufanye hizo kazi ama ni vipi? Maanake tukisema tutatafuta, kama mimi tayari nauza tomato, mtu kama mimi nimejitolea ni kuuza tomato. Tomato hivyo vyote. Sasa tomato imevunjwa. Sasa mimi nikishika mapanga nikisimama kwa vichochoro nilikuwa natafuta pesa, itakuwa kuna lawama tena. Ama wakituua hivyo na marisasi ndo raha yao ama sasa tushangaa tutashinda hao wakubwa wako wapi? Maana hatuwaelewi. Hatuelewi, hakuna mkubwa yote amekuja wala hakuna ni yote tumesikia. Tuko hapa tu tunashangaa hivyo. Mali zetu hivyo ndo zimeenda tayari, hatujui tutalipwa na nani wala hatujui itakuwaje.
Kwa hivyo saizi hamjui kama ni county ama ni manispaa ama
County nasikia ndo wamekuja, lakini sasa sijui hizo order zimetoka wapi, na kama angekuja jana labda akatuambia basi kufikia saa hii kesho asubuhi mwe muondoa vitu vyenu, tunataka hiyo uwanja, tungetoa sisi, lakini hajafanya hivyo. Amekuja tayari mimi amsha saa 9 nimelala, nikawa basi mali yako kwa inaharibiwa. Sasa pia walikuwa kuna watu wanawaziba, naambia ngojeni wenyewe waje waondoe, wakaitwa askari wakaja sijui cruiser mbili hapa wakafukuza watu na watu wakaendelea na kazi zao kuvunja.
sawa sawa.
Kwa ufupi, hamjapewa notisi yoyote.
Hatujapewa notice yoyote sisi tumesha
Pale kuna maharagwe yamemwagika, sufuria zangu sijui zimeenda wapi, karai zangu sijui zimeenda wapi, ingine ndio hiyo iko hapo zimeenda, sijui naanzia wapi sasa, na hapa ndo natafutia watoto wangu.
tukiwa wakora wanasema tu ni wakora.
Pengine ulikuwa unajua kuna kitu kama hiki kitafanyika.
Hakuna kitu najua mimi, azini kama kungekuwa kuna kitu najua hivi hizi vitu zangu ningepeleka nyumbani.
Mali ambayo umepoteza ni kama mali ya thamani.
Nilinunua 7000, kuna yenye nilinunua 9000 hizo sufuria, alafu hizo vitu zenye zimeenda ni almost 10,000. Sasa sijui hiyo capital napata wapi. Azini hata kuna jana kuna stoko nilinunua ya 2500 hakuna pale.
Na kama vile mnavyoona vile vimevunjwa vunjwa, sawa, hata kama pengine tumeambiwa tuondoke, lakini wangekuja tuambie kama jana ndio tufanye kuvunja wenyewe tutoe, lakini angalia wengine hata hawajiwezi, wengine ni vilema, lakini mali yote amefinikiwa finikiwa ndani, mali ya pesa nyingi sana, na hatujui ni nani amefanya hivi. Kwa hivyo twaomba kama ni serikali ni nani, wote mkono wao tusaidie, sababu hapa ni watu ambao yani tuko hali za kichumi, tuko hali ya chini sana, twajitafutia, tuna watoto wanasoma na pia tuna watoto tunalea, lakini sasa hatujui saizi tuende wapi. Kwa hivyo langu ni hilo tu.
Sawa sawa, njoo bana, mimi nimefika. Barabara ya Alaskan Malindi kuelekea upande wa Tsavo Road imeweza kufungwa hapa sokoni la Alaskan. Hii inatokana na wafanyabiashara kuteta kwamba kusema kwamba baadhi ya maofisa kutoka idara ya County Council wanaweza kuja kuweza kutoa ama kubomoa vibanda kwa baadhi ya biashara zao. Tutakuwa tunakuelezea zaidi kwengi, ila kwa sasa tunaona wakazi wana hasira nyingi sana, lakini hatuoni Maafisa wa polisi labda kuja kuhakikisha kwamba inakuwaje, ila kwa uchungu wanaendelea.